Yes, hello, mambo vipi? Hii bana ni channel ya Dalvix Designing. Katika mwendelezo wa tutorial za After Effects, leo tumekusogezea tutorial ya kuelekeza setting tano au setting kuu tano ambazo unatakiwa uziseti before hujaanza kufanya editing kwenye After Effects. Hizi ni nini? Hizi zitakurahisishia kufanya kazi na kuedit kwa haraka zaidi ukiwa unafanya animations, ukiwa unafanya video rendering. Hii itakusaidia sana wewe ukiwa umeziseti hizi setting. Sasa kwa kwanza kabisa hakikisha kwanza muonekano wako unakuwa katika mfumo kama huu wa standard au small screen kama nilivyotoka kuelezea kwenye video ambayo iliyopita. So mimi huwa napendelea standard na nishaelekeza hizi panel ni nini. So kwa kwanza kabisa nitakuja kwenye edit, afu nitakuja kwenye preference, then nitakuja kwenye general. Hapa naelezea setting kuu tano ambazo unatakiwa uzifanye ukiwa una uziseti kwanza before hujaanza kufanya kazi yako kwenye After Effects. So kwa kwanza utakuja hapa upande wa general, na kwenye general sidhani kama kuna kitu cha kubadilisha hapo, lakini hakuna kitu cha kubadilisha hapa, lakini nitakuja kwenye startup repair na penyewe nitapaacha hivyo hivyo, ila nitakuja kwenye upande wa preview. Hapa kwenye preview hapa hakikisha PC yako kwenye adaptive resolution limit inakuwa ndogo zaidi. Mara nyingi tunapenda kutumia 1/16. Hii inakuwa ina maana gani? Unapofanya hizi animation, basi Adobe yako iweze kuleta zile resolution ndogo na kuweza kufanya kuperform faster katika kufanya editing zako. Ili uweze kuedit kwa haraka, hakikisha resolution yake inakuwa iko chini kidogo, ili unapo preview uweze kuona kwa haraka na iweze kupreview kwa haraka. Vile vile utakuja hapo kwenye GPU information. Hii GPU ni tunasema ni kadi, graphics card ambayo inakuwa ina detect kwenye PC yako kama unavyoweza kuona hapo mimi ni Nvidia RTX 2060 6 GB. So hakikisha PC yako kidogo ina support this graphics card ili uweze, maana kazi zako zitakapokuwa unafanya kwenye GPU hii, I mean kwenye graphics card, zitakuwa zinaweza kurahisishia wewe kufanya kazi more speed na kwenye upande wa graphics. Kama tunavyojua graphics card zipo kwa ajili ya graphics, yani kwa kufanya speed iwe kubwa kwenye graphics. So vile vile kwenye zooming hapa nitaweka more accurate, umeona, ili yani ikizoom ilete ile accurate yenyewe, na kwenye color grading nitaweka hiyo more accurate expect catch the preview. Hii itakuwa inaelezea ni kwamba itakuwa ni more accurate kwenye rangi, lakini not kwenye preview, kwa sababu preview tayari ushaweka kwenye small scale. So kitu kingine ni hapa kwenye audio, make sure mara nyingi PC za watu zinakuwa mute, lakini hakikisha una tiki hapa. Kwa sababu gani una tiki? Mfano ushawahi kuedit kazi kwenye After Effects alafu ukaona kuna kama sauti inakwenda mkwaruzo na nini, tatizo basi linakuwa gani hapa. So make sure hapo unapaweka sawa. Upande wa display hapana sehemu ya kuedit, kwenye kuimport hakuna sehemu ya kuchezesha setting, naacha hivyo hivyo, sijaona setting kuu. Hapa kwenye output pia sijaona sehemu ya kuedit kama hivyo, ukasema labda sijui nini, lakini vile vile grid, labels, media and cache. Hapo kwenye media and cache hapa unapofanya editing kwenye After Effects huwa kuna some files huwa zinajisave, so hakikisha hapa umeweka numbers kubwa, yani cache ile ambayo inabeba zile tunasema auto saving data, hakikisha unaziweka hapa. Vile vile unapokuwa una edit, make sure ukishamaliza kufanya kazi zako, umeshachoka, umefanyaje, umefanya mara mbili mara tatu, hakikisha unakuja una clean this database ili iweze kujirefresh na kuweza kuanza kazi vizuri. Vile vile kwenye video preview hii ni in term kama una external monitor, so utakuja utaenable hapa na uta transmit uone kwa upande wa pili. Kwa so kama tunatumia screen moja, so haina shida sana. Vile vile kwenye appearance hapa ukitaka uongeze brightness kama hivi, unataka After Effects yako iwe nyeusi iwe nini, mimi nacheza hapo kwa, lakini napenda hapo ikae kwenye black mode. Kwa hiyo itategemeana na wewe unapendaje, lakini ni kwenye appearance. New project sijaona cha nanili, lakini hapa kwenye auto save hakikisha unaweka numbers ndogo. Kwa sababu gani? Unajua sisi graphics designer huwa tuna mambo nyingi sana, kwa hiyo tunaweza kuwa na sawa kwenye save. So hakikisha unaweka time ndogo, let's say after 2 minutes na project zijisave.
mara nyingi zaidi. Maximum project weka at least hata 100, umeona? Ila vile vile kwenye memory and performance, make sure PC yako zile RAM ambazo unazitumia hakikisha umeshusha namba ndogo kabisa. Hapa haiwezi kushuka kwa sababu unaweza kuiongeza, lakini huwezi kushuka kwa sababu hizi RAM installed RAM 16 katika 13 zote zinatumika kwenye hizi Adobe, lakini hizi tatu ndo zinatumika kwenye program nyingine. Hutakiwi kuweka hapa sifuri kwa sababu ukiweka sifuri hata hizi program ambazo mimi nafanya screen recording zitaweza kucrash, yani nitakapokuwa nikiwasha PC, kwa sababu RAM zote nitakuwa nimeziweka kwenye After Effects au hizi Adobe packages, so inaweza ikasababisha kucrash kwa hiyo screen recording. Nadhani hapo umenipata. Lakini vile vile kitu kingine cha muhimu ni kwenye audio hardware. Kwenye audio hardware, make sure hapa unaweka sound card yako ambayo unaitaka. Mara nyingi mimi natumia hii speaker, umeona itakuuliza kama hivyo, kisha select then speaker, I mean inaitwa Realtek High Definition Audio, kwa sababu ili uweze kupata ile quality ya audio. Mara nyingi ukiwa una edit labda let's say zile video za I mean lyrics, ukiwa unafanya lyrics animations, mara nyingi unaweza kuwa usikii sauti, so settings zake unaweza ukaja hapa. Lakini vile vile audio output nadhani hapa hakuna shida. Hii ni kwa sababu ya speaker zako, unataka speaker ya kwanza na ya pili. Kama unapojua PC unaweza ikawa na speaker ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo kama una external tena utakuja uta select hapa. Upande wa type hamna cha kubadilisha, script hakuna cha kubadilisha, 3D hakuna cha kubadilisha, vile vile notification sidhani kama kuna cha kubadilisha. So hizi ni setting tano. Kwa kurudia haraka haraka, utakuja kwenye upande wa preview, hapo utaweka namba ndogo. Kwenye display nisema hamna editing yoyote, then utakuja kwenye zile za muhimu ni kwenye media cache. Utakuja kwenye media cache na unahakikisha hapa una diski kubwa, ila vile vile utakuja upande wa autosave. Kwenye upande wa autosave ni kama nilivyokuambia, kisha unaweka time ndogo na numbers of files ambazo zinakuwa zinajisave mara kwa mara ziwe nyingi. Hizi ndo zinakuja huku kwenye media cache na unakuwa unahakikisha unafuta database. So pia vile vile kwenye memory and performance in terms of RAM, hakikisha RAM zako zinakuwa ndogo kwenye upande, yani kubwa kwenye upande wa hizi Adobe packages, lakini kwenye audio hardware kisha unachagua real high definition audio. So kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kuna tutorial nyingine nitaangusha hapo chini. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili napo upload video mpya unaweza kupata. Hii ni channel yetu ya Dalvix Design. Asanteni sana kwa kunisikiliza.